Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa izzati, na apa kwa utukufu wangu, la ajma ala abdi khawfaini wa amnaini, hata siku moja sintamkusanyia mja wangu hofu mbili akaogopa mara mbili na akawa na amani mara mbili, hata siku moja. Nini maana ya maneno haya? In khafani fi dunya amintu lahu yawma alqiyama au amantuhu yawma alqiyama, mja wangu akiwa na hofu na mimi duniani, siku ya Kiyama simpi hofu nyingine, nitampa amani, kwa sababu aliishi duniani kwa kuogopa kuvunja amri zangu. Kama aliishi kwa hofu, akhira nitampa amani. Wa idha amantani fi dunya, lakini akiwa na amani na mimi duniani akinichukulia poa, basi akhira nitamtisha. Mtu ambaye jicho lake limetokwa na machozi si kwa sababu nyingine, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akakaa akajifikiria, fikiria neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa juu yake, akafikiria fadhila za Mwenyezi Mungu, akafikiria jinsi gani anavyomwasi Mwenyezi Mungu, machozi yakamdondoka. Mtume sallallahu